Na wazazi kutoka familia maskini ambao watoto wao walifanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE katika kaunti ya Lamu wanairai serikali kuhakikisha wamefikiwa na basari ili wanao waweze kujiunga na shule za upili. Wakazi hao wanahofia kuwa hawataweza kugharamia masomo ya sekondari iwapo hawatapata ufadhili huo wa masomo. Rahma Rashid alikuwa nao na hii hapa taarifa yake.
Katika kijiji cha Chundwa, kisiwa cha Pate, Lamu Mashariki, ambapo idadi kubwa ya wanafunzi katika kisiwa hiki wamefaulu vema katika mitihani yao ya kitaifa KCPE, lakini changamoto kubwa ni suala zima la ukosefu wa karo. Pengine tutaweza tu kujumuika na wale baadhi ya wanafunzi ama wazazi wa wanafunzi hawa na washikadau mbalimbali kutuelezea suala la elimu eneo hili.
Mtoto wangu nalipata alama ya 391. Hali za nyumbani ni kawaida tu, kuna siku nyingine tunapata, siku nyingine tunakosa. Maisha yaenda hivyo hivyo, tunasomesha tu ile kidhikidhiki, yani hatuna wasaa, yani ukundufu wa kusomesha mtoto ki ukamilifu yani.
Nimepitia maisha ngumu sana kulingana na kutafuta vitabu, kutafuta uniform, apate chakula angalau aende skuli kwa wakati. Ndio mtoto wangu pia amefanya bidii, kunaona pia mamake anateseka, ndio angalau apite hiyo zaidi ya 300.
Kama tulivyotembelea zile nyumba tumeona wanafunzi wanasoma na wakitumia kandili, wanaenda kuchota maji ndio waje kusoma. Katika hali ya nyumba mnaona vile zinaishi, tumeziangalia nyumba zao, zingine hata inaitwa roof yao ni kitu ambacho unaweza ona juu. Nyumba zenyewe ziko incomplete, hali ya mazingira ndio maana ndio kama hii yalivyo. So kuna haja ile ya kupata usaidizi ili waweze kuendeleza masomo yao. Either watoke from kijiji hichi waende kwengine wapate masomo ya hali ya juu zaidi.
Tuseme kama hawa wanafunzi wa Lamu East, kwa sababu ya hali ngumu za kimazingira, walipiwe fees na pia pengine kupatikana affirmative action ambayo itakuwa wale wa kutoka huko kwa sababu ya mazingira na changamoto wanazozipitia, basi mbali na fees waongezewe pia mahitaji mengine kama vile tuseme nauli, mahitaji ya kama sabuni, vitabu na kadhalika, ili huyu mtoto angalau asome, maana akirudi nyumbani hali ya umaskini na zile changamoto zilizoko, anaweza kuwa amelipiwa fees, lakini akija huku hali ni ngumu. Hata wakati mwingine concentration ya kimasomo inaweza kupungua kwa sababu yuko pale anajua amelipiwa fees, lakini anakumbuka kuna mambo mengine mahitaji, labda anaona vile nyumbani mambo ni magumu.
Naam, shirika la Equity limeweza kutembelea vijiji katika eneo hili la kisiwa cha Pate ili kubaini wale wanafunzi ambao wamefaulu vema na kuona ni vipi wataweza kuwafadhili kwenye masomo yao, ikizingatiwa maeneo haya ni maeneo yanayokabiliwa na changamoto chungu nzima, hususan changamoto za usafiri, kwani ni maeneo ya visiwa, hali ambayo imepelekea wale wanafunzi wanaofaulu vema wengi wao hukosa msaada licha ya changamoto hizi, na wale wanaopita wanahitajika kusaidika ili kuinua jamii zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.